Tunapoendelea kusoma hii Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10, pia kuna maneno yanayosema siku ya Bwana. Watu wengi wamefasiri maneno haya ya siku ya Bwana bila ya kuwa makini. Baadhi yao wanadai ya kwamba siku hii ya Bwana iliyoelezwa katika mstari huu, ambayo ndiyo siku Yohana alipokea ufunuo huu, ni siku ya hukumu. Wanasisitiza kuwa siku ya Bwana ni siku ya hukumu. Ukweli ni kwamba fasiri hiyo siyo sahihi, kwa sababu ya maneno ya Kiyunani au ya Kigiriki yaliyotumika yanatuonyesha kuwa siyo siku ya hukumu. Maana katika Kiyunani siku ya hukumu inaitwa hemera tou Kyriou, yaani yakiwa na maneno yafuatayo ambayo unaweza pia ukayatafuta katika mtandao. Maneno haya ya Kiyunani yanatamkwa au yana herufi ya H E M E R A T O U K U R I O U, yaani hemera tou Kyriou. Yaani maana yake kwa Kiswahili ni siku ya Bwana, au kwa Kiingereza huitwa the day of the Lord. Lakini katika maneno ya Kiyunani yaliyotumika katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10 yanatamkwa kama Kurieke Hemera. Haya ni maneno ya Kiyunani ambayo yanaandikwa kwa herufi zifuatazo: K U R I E K E H E M E R A, yaani Kurieke Hemera. Hii ni kuonesha maneno haya yana maana tofauti kabisa. Kurieke Hemera au siku ya Bwana hurejelea haswa Jumapili, siku ya ibada ya Kikristo ya kuadhimisha ufufuo wa Kristo. Lakini kinyume chake, Hemera tou Kyriou ikimaanisha siku ya Bwana